Je, umekuwa unataka kuweka akiba lakini unakuta kwamba unashindwa kuweka akiba? Leo tutaongelea njia tano za kukulazimisha wewe uweke akiba. Karibu. Habari, mimi naitwa Happy Msale, karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Kwenye channel hii tunaongelea mambo mbalimbali ya fedha, kuwekeza, kuweka akiba. Kwa kama hivi ni vitu ambavyo vinakufurahisha ama ungependa kujifunza zaidi, karibu ili tuendelee kujifunza pamoja. Leo nataka tuongelee njia tano za kujilazimisha ili uweze kuweka akiba. Karibu. Njia ya kwanza ambayo itakusaidia wewe kuweka akiba ni kwamba kila mwezi uwe na kama standing order, kwamba kila mwezi tarehe labda 2, tarehe 3 nikishapokea kama ni mshahara au kama kuna ile ambayo inaongea, kila mwezi kuna makato ambayo yanatokea hapo hapo enda kwenye akaunti yako ya kuweka akiba. Nilivyoanzaga tu kazi niliamua kwamba kila mwezi 100,000 nitakuwa naweka pembeni kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo kuanzia nilivyoanza tu hapo hapo kila mwezi 100,000 nilikuwa nakatwa, nikipokea tu mshahara 100,000 tu nakatwa inaenda kwenye ile akaunti ya uwekezaji. Hiyo ilinisaidia kwenye kujenga uwekezaji wangu, na hiyo pia ndio inaweza kukusaidia wewe kama unataka kuweka akiba. Labda unataka kusave kwa ajili ya kitu fulani kikubwa, labda unataka uwe na hela, labda unataka kununua gari, unataka kufanya kitu, uwe na hela ili uweze kufanya kitu ambacho kinahitaji hela nyingi. Vizuri zaidi ni kwamba uwe na standing order, kwamba hata sio lazima wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba kila tarehe hii hela ya mshahara wangu itakuwa imeshaingia. Labda unaipa siku 2, siku 3, unaamua ndio ninapokea mshahara leo, kama baada ya siku moja kuna hela ambayo inakatwa hapo hapo bila wewe mwenyewe kuwaza. Hii itakusaidia kwa sababu hela yako ikishakatwa inaenda kwenye ile akiba, kwenye ile account ya akiba, haiwazi tena, haiwi karibu kwamba unaweza ukaitumia. Na pia ni vizuri kwamba umeweka hii standing order, sio kwamba wewe mwenyewe mpaka uende ukaitoe hiyo hela ukaipeleka hiyo sehemu nyingine, hapana. Utakuta tu kwamba mwaka unapita, miaka miwili inapita, ile akaunti yako ya akiba inaendelea kuongezeka. Kwa hapo cha muhimu ni nini? Ndio tuna hii system kwamba ndio tuna ili lengo kwamba nataka niwe na akiba shilingi fulani ili niweze nikafanikiwa. Kuna hela ambayo inakatwa kama ni kila tarehe 2, kila tarehe 2 kuna hii hela ambayo inakatwa kwa ajili ya akaunti yangu ya akiba, na itakusaidia wewe uweze ukajenga akiba yako. Njia nyingine ya kujenga akiba yako ni kwamba ujue hela yako inaenda wapi. Na hapa ndipo tunapoongelea kuhusu budget. Unakuwa kwamba una budget kwamba mimi kila mwezi, kila wiki, kila wiki mbili ninakuwa napokea kiasi fulani. Je, kwenye hii hela huwa naitumiaje? Ukiwa na budget yako itakusaidia kwamba unajua labda kila mwezi kuna labda shilingi fulani kwa ajili ya kodi, kuna shilingi fulani kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kuna shilingi fulani kwa ajili ya usafiri, kuna shilingi fulani kwa ajili ya chakula. Ukianza kuwa na budget, ukianza kujua hela yako inaenda wapi, wewe mwenyewe utaanza kuwaza kwamba kumbe ninatumia hela hivi nyingi sana labda kwa ajili ya chakula, nifanye nini ili niweze nikapunguza hii hela, niweze nikaongeza kwenye akiba yangu. Ama ukaanza kuwaza kwamba labda kodi yangu ni nyingi sana, ama hela ya vitu vya nyumbani ni nyingi sana. Je, nifanye nini ili niweze nikapunguza hela kwenye sehemu ambazo sio za muhimu sana ili ziende zikaendelee kujenga ile akiba yangu. Njia ya tatu ambayo itakusaidia kujenga akiba yako ni kwamba kuwa na malengo. Kuwa na malengo kwamba nataka niwe na akiba shilingi fulani, nataka nifanye nini na hela yangu, nataka hela yangu inisaidie kwenye nini. Kwa nini kuwa na malengo ni muhimu? Kuwa na malengo ni muhimu kwa sababu inatusaidia tunajua kwamba tunataka kufika hapa baada ya muda fulani, na kunakuwa kuna malengo ya labda muda mfupi na muda mrefu. Ukishaanza kuwa na malengo yako, utaanza kujua kwamba labda ninatakiwa kuwa na kiasi fulani cha fedha. Labda unataka kununua gari, umeshajua kwamba labda gari ninalotaka kununua ni la milioni 10. Je, ili niwe na milioni 10 nifanye nini? Ndio hapo ukishaanza kuwa na haya malengo utaanza kujua kwamba labda ninatakiwa labda niwe na shilingi fulani ili niweze nikawa na hiyo milioni 10. Unaanza tu kujiwekea malengo ili niwe na milioni 10 baada ya labda miaka miwili, inabidi kila mwezi nianze kuweka akiba kidogo kidogo tu ili niweze nikafikia hilo lengo. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kuwa na malengo ni vizuri zaidi. Lazima uweze ukakaa chini ukawaza kwamba maisha yangu mimi nataka yaendeje, nataka niwe wapi baada ya miaka 5, nataka niwe wapi, nataka niwe nimefanikiwa kwenye vitu gani, nataka niwe na uwekezaji wa aina gani. Ukianza kuwa na haya malengo, hata wewe mwenyewe utagundua kwamba hata zile hela zako unazipeleka kule ambapo malengo yako unataka yawepo. Na sio lazima malengo yako yawe yanafanana na mtu mwingine, hapana. Kila mtu ni tofauti. Lazima wewe malengo yako yawe yako wewe kama wewe binafsi, kwamba mimi najua ninapenda vitu fulani, nataka niwe na vitu hivi, nataka niwe na uwekezaji wangu, nataka niwe ninafanya hivi kwenye muda wangu wa starehe. Kwa hiyo lazima wewe malengo yako yawe ya kwako binafsi ili uweze hata kwenye hela yako ukaipeleka kule ambapo unataka kwenda. Tabia ya nne ambayo itakusaidia ili uweze ukajenga akiba yako ni kwamba acha kutumia hela kwenye vitu ambavyo sio vya lazima. Hii tunasema kwamba wewe unajua kabisa kwamba Natumia hela yangu kufanya hivi na hivi na hivi. Na hii ni muhimu zaidi kwa sababu sio lazima utumie hela zako kama watu wengine wanavyotumia. Wewe kama hivi vitu havikufurahishi, kwa nini utumie hela yako kwenye vile vitu ambavyo havikufurahishi? Kwa lazima wewe mwenyewe uanze kuwaza kwamba mimi nataka maisha yangu ya aina hii, nataka niwe natumia hela yangu kufanya hivi. Kuna vitu hivi fulani ambavyo vinanipa mimi raha. Ukianza kuwaza hivyo, hata wewe mwenyewe unavyotumia hela yako itakusaidia kwamba unatumia kwenye vile vitu ambavyo unaona wewe ni vya muhimu. Kwa mfano labda wewe unapenda labda kusafiri. Kwa unaanza kuwa na, ukishaanza kuwa na malengo kwamba mimi napenda kusafiri, sio kwamba napenda kwenda sehemu za starehe kila weekend. Utaanza kuona kwamba kwa nini natumia hela zangu kwenye hizi sehemu za starehe na labda sijienjoy. Mimi nataka kusafiri. Hata hizi hela zako badala ya kuzitumia kwenye hivi vitu ambavyo havienjoy, unafanya tu kwa ajili ya watu wengine, unaanza kuzipeleka kwenye zile sehemu ambazo wewe mwenyewe unazifurahia. Kwa hiyo sio kwamba kwenye hii elimu ya fedha, sio kwamba tunasema kwamba tunajinyima kila kitu, hapana. Cha muhimu zaidi ni kwamba tujue, je, ni vitu gani hivi ambavyo tunavipenda na tunataka kutumia hela yetu, na je, ni vitu gani hivi ambavyo sio vya muhimu na tunaacha kutumia hela yetu ama hatutumii hela nyingi. Kwa mfano hata wakati tunafanya labda shopping, kuna vitu ambavyo labda wewe unaona ni vya muhimu zaidi, labda unapenda labda kama ni toilet paper, kuna toilet paper aina fulani ambayo unaipenda labda ni ya gharama zaidi. Lakini kuna mtu mwingine yeye haoni shida kwamba lazima toilet paper yote. Kwa hiyo kama vitu ambavyo hivi unavyovipenda, kwa nini usitumie hela nyingi zaidi kwa ajili ya hivi na vile ambavyo vipenda unakata matumizi ili malengo yako yaweze kutimia. Ndio hivi vitu tunasema kwenye kuweka akiba kwamba kwa sababu kila mtu ambaye anakuzunguka labda anafanya hivi, sio lazima na wewe pia ufanye hivyo. Lazima wewe mwenyewe uanze kuwaza kwamba mimi napenda vitu fulani, na ili niweze kuwa na hela ya hivyo vitu ambavyo navipenda, lazima nifanye hatua 1 2 3 iweze kanisaidia niwe na hiyo hela. Na hatua tano ya kusaidia ili uweze kuongeza akiba yako ni kwamba ongeza kipato chako. Angalia namna gani ambapo mimi hela yangu inaweza ikaongezeka. Labda tu hiyo kazi ambayo inayo haikulipi vizuri zaidi, je, ufanye nini ili uweze ukapata kazi nyingine? Labda unatakiwa tu ufanye application nyingine, labda unatakiwa uhame hiyo kazi. Kwa hiyo angalia, je, hivi kweli hapa nilipo hichi ndio kiasi cha hela ambacho naweza nikapata ama kuna uwezekano wa kuongeza? Na je, nifanye nini ili niweze nikaongeza akiba yangu? Kwa sababu hata kwenye haya mambo ya uwekezaji kwenye hii elimu ya fedha, ndio kuna sehemu kwamba tunasema ndio upunguze matumizi, lakini hauwezi kupunguza milele, matumizi yako haiwezi kaa sifuri. Lazima kuna vitu unatumia hela yako kufanya. Kwa hiyo lazima pia uwaze kwamba ndio kupunguza matumizi ndio sawa, naweza kukujengea akiba, lakini wewe mwenyewe lazima uwaze, je, nitafanya nini ili niweze nikaongeza kipato changu? Je, natakiwa niende na kazi nyingine, natakiwa nichukue kazi ya ziada, labda uwe na kazi mbili tatu, ili uweze kuongeza kipato chako, ili hata uweze kuongeza ile akiba yako na maisha yako tu yaendelee kuwa mazuri zaidi. Haya ndio yote kwa leo, haya ndio mawazo yangu ya namna mbalimbali ambayo unaweza ukajilazimisha ili uweze kuongeza akiba yako. Kama una comment yoyote unaweza kuongeza hapa chini kwenye comment section. Kama umefurahia hii video na hujasubscribe kwenye channel yangu, tafadhali subscribe. Tutakutana tena wiki ijayo. Kwaheri.